Bro, mambo vipi? Karibu sana katika makala ya Zilizala Viwanjani, jisikie nyumbani. Klabu ikoje?
Klabu iko sawa.
Aha.
Leo tuko kiwanjani.
Aha.
Yeah. Tunacheza na Mathare United leo saa 10.
Mnajiandaa kwa uchaguzi, sijui safari imekuwaje kwanza kabla ya kuzungumza kuhusiana na huu uchaguzi?
Yeah. Safari iko sawa, kila kitu iko shwari, mipango inaendelea na uchaguzi ni tarehe 29 Juni. Na tuko na watu wamejitokeza kwa kiti cha chairman ya SG na treasurer. Na ile tu mimi ningependa kuambia mashabiki wa AFC pamoja na members waangalie mtu ambaye yuko na maadili ya hali ya juu, waangalie mtu ambaye anaweza yuko consultative kabisa, na tena kitu cha muhimu waangalie mtu ambaye ana focus kwa mambo ya corporate agenda, because club imekuwa kama community for 60 years, bado hatujachukua hatua kubwa, so lazima tuwe na a different direction ndio tuweze kuona club itakuwa namna gani.
Anapenda klabu.
Ndio.
Na tuangalie tu kwa haraka haraka wale ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali haswa zile za pale juu, nani ambaye anagombea wadhifa gani katika uchaguzi ujao, uchaguzi huu wa AFC Leopards.
Yeah.
Angalia katibu mkuu, kuna baadhi ya kuna yote ambaye sijamjumuisha pengine, wote wapo: Asava Kadima, Isaac Mulindi, Robert Situma, Newton Lime, Jesse Sutsa Tetei, Wycliffe Nyamu na ni Dennis huyu Esikari, Dennis Esikari Njeka.
Wote wako. Wote wako. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah, Dennis, hiyo ni Dennis, yeah. School, yeah.
Hawa wanawania kiti cha Secretary General, katibu mkuu.
Yeah. Katibu mkuu. Yeah.
Haya, tuendelee basi wadhifa mwingine, tuende kwa wadhifa wa mweka hazina pengine, naam, tutarudi hapa hii mambo ya mbona Okedi, what is happening? Tutarudi hapo usijali.
Yeah, yeah.
Mweka hazina Patrick Anyangi, Edward Buhaso, iko sawa?
Yeah. Buhasio. Iko sawa.
Haya, tuende kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti, yeah.
Mwenyekiti Boniface Ambani, na huyu nafikiri alijitoa ama bado yupo, na Enos ukiangalia hizo nyadhifa pengine wote wako sawa ama unaonaje?
Yeah. Ronald yuko Mutoka. Yeah. Yeah. Mimi naweza kusema vile wamejitokeza wenyewe wanajiamini,
Sasa hao ndio waanze kuuza sera sasa.
lazima wauze sera na wananchi tena nao pia wafanye kazi yao ya kuwachambua.
Aha.
Lazima wachambue kabisa, wafanye research kabisa, wajue huyu anatosha kwa klabu ya AFC, because shida yetu kubwa imekuwa ni uongozi, sana sana kwa upande wa mwenyekiti, because tunataka mtu ambaye amejitolea na mtu ambaye kabisa anaweka maanani klabu ya AFC Leopards, because unajua it is a community club na ni club mzee, lakini vile unavyojua since 1998 hakuna kikombe yote, na hii inalete shida kidogo kwa klabu.
Maanake tuzungumze kidogo kuhusiana na community clubs Ukiangalia Gor Mahia, FC Leopards, sasa Shabana wameamka bwana.
Yeah. Yeah.
Na bro, msipochunga hii Shabana itawapita.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu wanapiga kelele, wanaonekana ni kama wamejipanga. Gor Mahia hao wamejipanga, japo nyote wawili hamna viwanja.
Yeah. Yeah.
Mbona kidogo FC Leopards ndio kidogo saa zingine ni kana kwamba mnayumba yumba kidogo.
Yeah, unajua kiwanja ndio tumechelewa kupata kiwanja. But unakumbuka wakati tulikuwa tunazungumzia mambo ya corporate, ndio upate kiwanja unahitaji pesa.
Ni pesa.
Ni pesa, na ndio upate pesa lazima uwe na mikakati ya kupata pesa. Though kama unavyokumbuka wakati tulikuwa tunasherehekea FC at 60, tuliahidiwa kiwanja na rais mwenyewe, na hata tuko na mpango kama ile timu yetu ya corporate twende kumuona Waziri Mvurya, ndio atusaidie kufuatilia ile kiwanja tulipewa sisi Gor Mahia na Shabana, the three community clubs. So hii kitu ambayo unataja ya kiwanja ni ya muhimu, lakini inahitaji pesa. Na unajua shida kabisa ya hizi community clubs ni pesa, because ingawa tuko na wafadhili lakini pesa haitoshi.
Bro, unataka kuniambia hawa Waluya wote ndani na nje ya Kenya
Yeah. Yeah. Yes.
Hawezi toa pesa bro, wapatie mmoja amue amewapatia kama hata kama ni eka kama 5 ama 10, 15 za uwanja mmoja, mmoja amue ametengeneza atengeneze sehemu moja mashabiki, mwingine atengeneze.
Yeah.
Kwani nyinyi Waluhya mmesema hamwezi mkasimama pamoja na vile mko wengi?
Walio wako pamoja, hiyo wacha nikuhakikishie. Lakini ile kitu ya muhimu kabisa ni uongozi. Lazima uwe na kiongozi ambaye anaweza kuweza kuzungumzia hili jambo na watu wasikie. So kwangu mimi naona kitu ya muhimu kabisa ni lazima tuwe na uongozi ambayo inaweza kuappeal kwa hawa walio, because walio wako tayari.
Maanake kuna wengine anasema, angalia, okay, niangalie hizi jamii za Waluhya, baadhi ya jamii za Waluhya bro, kuna wengine wanasema kuna mianya, kuna divisions bana kwa Waluhya. Wakati klabu ya AFC Leopards ilikuwa inafanya vizuri sana, ni wakati ambapo viongozi hawakuwa Waluhya wenyewe. Nyinyi Waluhya, angalia hawa Idakho, Tsotso hawa, Marachi hawa, Maragoli, kuna mizozo wenyewe. Mngependa ati huyu kama hataki kuwa, hawezi kuwa mwenyekiti, basi sisi tunajiondoa. Huyu kama ndio maana wakati mmoja mkongozwa na Mkamba, wakati mmoja mkongozwa na Masai, na huo uongozi ulikuwa mzuri sana.
Hapo hakuna ukweli. Tumekuwa na viongozi kama no, tumekuwa na viongozi kama Sambu, huyo Oparanya, Babu, Walter Masiga.
Maanake ninazungumza nao bro.
Ile tu shida naweza kukuambia tuko nayo ni ya kwamba hizi makelele unaona ni kwa sababu since 1998 club haijashinda na lazima watu wazungumze, watu hawezi nyamaza kama club haifanye vizuri.
Haijashinda chochote bwana.
So ndio hata tunasema wakati tunaelekea uchaguzi, kama tunataka hii makelele ya Waluhya ikwishe, wenyewe waamue,
Na wachague yule ambaye ata
wenyewe wasifuate pesa, because unajua tunasikia pesa imemwagwa. Kama watafuata pesa ni hiyo ni juu yao. Lazima waangalie maadili ya viongozi ambao wanasema na haswa kiti ya chairman. Yeah.
Bro, mlikuwa mmeenda Tanzania benchmarking. Mnasema oh, club ikuwe corporate nini, alafu kwa AGM hiyo mipango ya kubadilisha klabu hiki kibiashara mkaifutilia mbali. Sasa mmetumia pesa kwenda Tanzania, alafu tena mambo tena zinaonekana kwamba mmeachilia.
Yeah. Sasa haijafutiliwa mbali, ilikuwa deferred. Ilikuwa deferred, eh? Na kusema ukweli, wakati ililetwa mbele ya AGM, NEC yenyewe ilisema wanataka bado time kuchambua, but kwa ukweli ambao ni ya kwamba labda because wanaona wanatoka, labda walikuwa wanataka the new office ije ishughulike na hiyo jambo.
Ndio.
Tukaona hiyo ni sawa, so tunangoja office mpya ikuje, alafu then we engage them, because ilikuwa tu deferred, haijatupiliwa mbali. But hata kama ilikuwa deferred, tunajua kuna baadhi ya wagombezi hata ambao wanagombea sasa walikuwa wanapinga mambo ya corporate. So hawa hata ndio waliweka NEC baridi kidogo, ndio ikasema wacha wa defer, because wanasema hawa ndio wanataka kusimamia, hawataki waletewe kitu na hawajui kwa namna gani. Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na legends, our former players wa AFC Leopards na pia soka ya kina dada. Sijui mna mpango gani na mchango wa hawa legends kuhakikisha kwamba angalau timu hii ya AFC Leopards imeboreka.
Hiyo ni swali la muhimu ama ni area ambayo unaguzia ni ya muhimu. Ukiangalia sahii, kama ukiangalia technical bench ya AFC Leopards sahii, wale wanasimamia ni legends. Ambani, Wendo, si ndio? Mangoli. So tunawadhamini kama legends, but legends bado wanaweza kufanya more bigger roles than hiyo peke yake, because kuna mambo hata ya talent spotting kama Western Kakamega.
That,
Niko na the Elijah Lidonde Foundation na tunashughulika na kukuza vipaji za upcoming talents. Na tena one of the jobs wenyewe wanajitolea kufanyia AFC Leopards ni kuidentify vijana gani ambao wanaweza kajoin AFC Leopards. So hata huko Western legends wako wakina Tony, wakina Muhanji, wakina Serenge, wakina Esese, wanashughulika kabisa na they are engaged na tunafanya kazi pamoja nao because tunafahamu ya kwamba tusipokuza the youth from the grassroots
Hamtakuwa na klabu hapa.
itakuwa ngumu.
Soka kina dada wanawake.
Kwa upande wa kina dada, tuko na timu ya kina dada, lakini unajua ile ufadhili tuko nayo kutoka Betika ni ya the elite team peke yake, ile the main team. Wakina dada hakuna ufadhili wowote, so hata ile pesa hii ofisi inawasaidia ni ya kutafuta tu. Hakuna ufadhili ambao wanadada wako nayo, na hiyo ni pigo kubwa because mimi tu ningependa kuappeal kwa wadhamini because nimeapproach wengi wasaidie timu yetu ya wanadada, lakini Sijui ugumu inatokea wapi. But hiyo ni area moja hata kama vile unavyojua wanadada wetu last year walienda Dominican Republic kwa World Cup. So inaonyesha kwamba mpira ya kina dada iko tena kubwa.
Kwa hivyo talent ipo bwana.
Juzi hata wakati wamekosa kwenda kwa hii World Cup tena juzi, ilikuwa tu ni bahati mbaya, but you can see the talent is there. So mi ningependa kuchukua hii fursa ku appeal to the corporate entity kabisa, wajaribu kutoa udhamini kwa timu zetu, because kama hii timu yetu ya tuko nayo ya AFC Leopards stroke Makolanders ni nzuri, but ile kitu ina lack ni wahifadhi. Sa hata but nashukuru fans wa AFC Leopards wamekuwa wanashirikiana na NEC yetu kuhakikisha kwamba timu inakuwa supported financially.
Lidonde Cup bro, ipo ama haipo?
Litote Cup, unajua tuko na shida ya wadhamini. Tumekuwa na wadhamini lakini sasa tena kupata inakuwa ni shida. But hiyo Lidonde Cup unajua ni one of the activities ya Elijah Lidonde Foundation, but our core function ni kunurture talent. So tukipata pesa ama mdhamini tutailete. Yeah.
Kwa haraka haraka kumalizia tu, siku za usoni tukipata kiongozi mzuri wa timu hii ya AFC Leopards, mnaona mkifika wapi?
Yeah. Kwanza tukipata kiongozi, mimi ningependa kuambia viongozi ambao wanakuja, there are four things they need to focus on. Mambo ya governance structures they must put in place. Because usipoweka hizo governance structures in place, unafanya kazi bure.
Unafanya kazi bure.
Alafu tena you must strengthen hiyo the core function ambayo ni mpira, the football nini department yenyewe lazima tena uiangalie. Sehemu nyingine tena ya kama tunataka club ikue ni how club inaweza kagenerate revenue kwa njia gani, because usipoweza kugenerate revenue itakuwa ni shida wewe kusimamia club.
Bas. Mtasalia kila saa ni kuomba tu.
Itakuwa ni kuomba, because AFC iko na potential ya kujisimamia. Alafu kitu ya mwisho, lazima kuwe na uhusiano mzuri baina ya ofisi na members. Yeah. Because vile unasema unajua huko Western kila mtu ni AFC Leopards. Lakini wengi hawajajisajili kama members wa AFC. So lazima tena tuwe na very aggressive agenda ya ku recruit members. Because unaona kama wakati timu ilienda Tanzania wakutana na Yanga, Yanga wako na over 100,000 members. AFC tuko na 6,000. Hiyo namba iko chini kidogo. But sasa hata kama tunaweza ka push hiyo namba ifike 50 ama even 100,000, AFC inaweza kajifadhili yenyewe bila hata sponsor.
Msimu huu kwa haraka haraka wakati tukimalizia jedwali ile la AFC Leopards, naam, ni fomu hii ya AFC Leopards.
Yeah. Yeah.
Mambo sema basa sana, maana wapo katika mabano standings, wako katika nafasi ndani ya mabano ya 10, top 10 teams.
Top 10, yeah.
Kwa hivyo si mbaya sana.
Si mbaya.
Kuna wakati mmoja wajua mlikuwa mnaenda kushushwa daraja, kwa hivyo msimu huu mnaona mkimaliza namba ngapi? Ama target ilikuwa kumaliza namba ngapi?
Tunataka in fact target ilikuwa tuchukue league.
Ligi na mko nafikiri namba sijui sita, namba 6 huko bwana.
Tuko namba 6 hapo. Lakini unajua tulikuwa na shida kidogo, tuko namba 6. Tulikuwa na shida kidogo ya fedha, because shida ya fedha ni kubwa. Lakini tuko na matumaini ya kumaliza top 5.
Asante.
Top 5.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ni kinara huyo patron wa timu hii ya Ingwe AFC Leopards Alex Muteshi ambaye amezungumza tu mengi kuhusiana na klabu hii haswa huku inajiandaa katika uchaguzi ujao. Umesema uchaguzi ni mwezi gani?
Tarehe 29 mwezi wa Juni.
Mwezi wa Juni, tarehe 29 mwezi wa Juni.
Yeah.
Mimi ni wako Hassan Juma. Shabash.